Namna hiyo mtazamaji na msikilizaji, na muda huu hapa nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha Ushuhuda, na kama kawaida tuko na mgeni hapa ambaye tutaweza kufahamu mengi kutoka kwake. Atatueleza kuhusu ushuhuda wake na safari yake ya ujumla kuelekea katika kumpokea Bwana Yesu. Mgeni wetu ndio huyo hapa, tutaanza kumsikia, atajitambulisha jina na tutaendelea kwa ujumla. Mimi ambaye nakukaribisha niko nyuma ya kamera hapa, jina langu ni Jacktan Msafiri. Karibu sana tuweze kwenda wote, na mimi nitamuuliza maswali kama atakuwepo wakati ambapo ataendelea kutueleza kuhusu ushuhuda wake. Haya, karibu sana.
Asante.
Uanze kwa kujitambulisha jina tukutambue.
Kwa jina naitwa Alex Kashangaki, lakini jina maarufu ni Kashangaki ambalo limetambulika ulimwengu mzima. Chanzo cha kuja kunanilii kuanza kuroga, kuna jirani alinipa muhindi, baada ya kula nikala siku hiyo nikawa vibaya, wakanipeleka Kayanga, palikuwepo mchungaji. Walivyoniombea, kumbe baada ya kutoa nanilii huyo mchungaji akamwambia mama alete milioni 2 kwamba anikomboe. Kumbe hizo milioni 2 ilikuwa za sadaka, kunisadaka kuzimu.
Hebu taratibu kwanza hapo. Unasema chanzo ulipewa hindi na jirani, si ndio? Aha, na hilo hindi baada ya kula ukawa umeugua. Na uliugua nini?
Kuugua kwangu nilienda hospitalini, wakajaribu kupima ugonjwa au kupatikana, lakini baada ya kuja kugundua ni yani huo ugonjwa, kumbe ilikuwa chanzo cha kurithi ule uchawi.
Aha. Kwa hiyo hapo ndio ukaenda ukapelekwa kwenye maombi. Kwenye maombi ndio ikaombwa sadaka. Sadaka ya shilingi ngapi?
Milioni 2.
Sawa, ehe, ikawaje?
Baada ya kutoa hiyo sadaka, baada ya kurithi huo uchawi, kuja kuwa ikanipelekea kuwa mkuu wa wachawi.
Yaani ilikuwaje hiyo sadaka ulitoa, ilitolewa? Maana unasema ni kanisani ulienda, si ndio? Na mchungaji ndio akaomba sadaka. Ehe, sasa hiyo sadaka ilikuwaje kwamba ikawa ni sadaka kwa ajili ya kupewa mikoba ya uchawi?
Hiyo sadaka kuja kumgundua, kumbe alikuwa si mchungaji wa kawaida, bali alikuwa Freemason. Kwa hiyo kwa vyovyote vile na hiyo sadaka kuja kujua kwamba kuja kujua kwamba ilikuwa Freemason kuzimu, ni kwamba huyo mchungaji nikuja baada ya kuumwa nikaanza kupelekwa kuzimu. Ndiyo maana pale kule kuzimu nikamkutana yule mchungaji akiwa wako wanagawana ile hela. Kwa hiyo ile hela baada ya kuigawana wakaipitisha kwenye moto. Kwa hiyo kwenye moto pakatokea kama kitabu. Kwa hiyo baada ya kitabu, yule mchungaji nilikuwa nimeshamwambia hata jina, wakasaini kwenye kitabu cha kuzimu. Kwa hiyo tangia hapo nikasainiwa kuzimu.
Na wewe uliendaje hivyo? Siku ya kwanza unaenda huko kuzimu ilikuwaje?
Siku ya kwanza ninaenda kuzimu, nilienda mtu ambaye sio wa kawaida. Kuzimu nilienda mtu original. Yaani nikabaki kama nanili, kama kopo. Mtu ambaye hajielewi, zezeta nini. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa kuzimu. Kwa hiyo baada ya kwenda kuzimu na niliwa kasaini lile jina, tangia hapo nikawa mkuu wa wachawi. Nikaanza kuongoza wachawi. Kule nilikuta mateso mengi sana. Na kuja kupelekea kubeba huo uchawi. Pale kuna sehemu palikuwepo chata labda zimeshafutika. Walinipa chata namba 11. Nilikuwa mtu mkubwa sana kwa wachawi wadogo wadogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa mdogo tu, yani wa size, lakini nilikuwa mkubwa katika ulimwengu wa roho, katika uchawi huo.
Na Yaani aliyekukabidhi hivyo vitu na kukuongoza, yani kukabidhiwa hiyo mikoba, ni alikuwa ni mtu ambaye unamfahamu ama
Nilikuwa namfahamu, ni jirani yetu.
yule yule aliyekupatia hindi?
Yule yule ni jirani yetu aliyenirithisha huo uchawi, akanitangia nile lile hindi. Kumbe ilikuwa sio hindi la kawaida. Yaani pale nilivyokula hindi ilikuwa ilizi. Kwa hiyo baada ya kula lile hindi nikakuta ni ilizi. Baada yani ya kurisishwa uchawi nasikia lakini kama dude linatembea na nili tumboni. Kwa hiyo baada ya kutembea tumboni, tangia hapo uchawi ukaanzia hapo.
Na wakati huo kule duniani unasema ulikuwa mtu halisi alikuwa kuzimu na duniani ulikuwepo pia, si ndio? Huyu wa duniani alikuwa anaishije? Na wewe ulikuwa unakuja duniani ama ulienda moja kwa moja?
Nilikuwa nakuja tu. Huyo wa duniani alikuwa zezeta. Yani alikuwa zezeta jitambui, lakini mimi original nilikuwa huko nikifufua watu, nikikata watu, nikinywa damu, nikila nyama za watu, lakini mtu original alikuwa huku hadi hanywi. Bali yani alikuwa hataki kitu chochote. Kwa hiyo kule nilikuwa nakula. Kwa hiyo nilivyokuwa nakula, mtu wa duniani anashiba.
Kwa hiyo unakumbuka ilikuwaje mwanzoni kuweza kuingizwa rasmi kwenye huo uchawi na kufundishwa, na unasema ulienda huko kuzimu, palikuwa pakoje, na unaweza ukatusimulia sasa vile ambavyo ulifundishwa vitu huko?
Kule kuzimu kuna giza, kuna msitu. Lakini kule kuzimu ambako kuna msitu kuna moto mkali sana. Lakini kule ukikiuka masharti, siku ukirudi kule haurudi kabisa, unapotelea huko huko. Kwa hiyo kama uliacha mwili yani kama kiwiliwili kule duniani, kitabaki hivyo hivyo kilivyo. Lakini mtu halisi utakuwa umesha kufa kabisa. Unauawa kule, unateswa, unapewa mateso makubwa sana.
Na ulibahatika kuweza kufahamu watu wengine ambao uliwakuta maeneo yale, ama kule watu wanakuwa wako kwenye wanaonekana vipi?
Nilibahatika kwa jua, walikuwa wawili na wajua, na mmoja alikuwa jirani yetu, wengine wawili walikuwa sio jirani, lakini wote nilikuwa nawajua.
Yaani kule, kwa hiyo kule kazi kubwa ambazo mlikuwa mnafanya ilikuwa ni nini?
Ni kule kazi yani huku duniani mtu tukienda tunafufua watu, tunawapeleka kule kuzimu. Kazi kubwa ya huko ni kuchinja, kutoa damu, tukatoa nanili vichwa vya watu, tukavitunza mahali, vikiishaoza yale mafuvu yake sasa, yale mafuvu ndio tunatunza kwenye chumba maalum.
Ni kwa ajili ya nini sasa hivi?
Yale mafuvu mara kwa mara tunawauzia, tulikuwa tukiwauzia waganga, unapeleka duniani unampa mganga, lakini yule mganga kule ndani ya hilo fuvu la kichwa panakuwemo kama pembe. Kwa hiyo lile pembe linampa nguvu mganga. Kwa hiyo siku akikiuka masharti, lile pembe linaweza kutoka mle likamua kabisa.
Na kwa kipindi hicho upande wa masomo ilikuwa vipi? Ulikuwa pia una,
Upande wa masomo nilikuwa sina akili darasani. Sina akili kabisa, kusoma staki, shule staki. Kwa hiyo nilikuwa yani nilikuwa nikiwa mtu wa ajabu. Lakini kile ambacho kilikuwa ambapo nilikuwa sitaki shule ilikuwa na nili kiwiliwili. Mtu original nilikuwa kuzimu. Kwa hiyo kile kiwiliwili kilikuwa kinakataa shule kabisa. Maana kule nilikuwa yani kuna shule nyingine maalum. Yani kama unataka yani umarikia, kuna sehemu, kuna chumba maalum unajifunzia.
kwa hiyo na wewe kule ulikuwa umepelekwa kwenye kitengo gani labda?
Kule nilikuwa Pelekwa katika kitengo yani cha kuwa mkuu wa wachawi. Kwa hiyo nilikuwa nafundishwa mambo mengi. Nilikuwa nimeshafundishwa mambo mengi kama kufufua watu, namna ya kufufua watu. Nilikuwa najua mbinu nyingi tu. Nilikuwa najua mbinu nyingi za kufufua watu, za kuua watu, kutega na nili magari, dawa. Kwa hiyo mambo mengi nilikuwa najua.
Kwa kipindi gani yani ulifanya hayo mambo yote ni kwa kipindi gani?
Kilikuwa kipindi cha yani kabla COVID haijaingia. Nilikuwa nafanya katika hicho kitengo nikiwa darasa dogo sana, chekechea. Kwa hiyo kuja kufikia la 5 nilikuwa bado ninaroga yani. Nilikuwa nikifanya hayo mambo nilikuwa darasa la chekechea hadi darasa la 5.
Na hukuweza kukataa kwa kipindi hicho ambapo ulikabidhiwa hivyo vitu ukapewa kufanya, wewe ukukataa, kwa nini ulikubali labda kufanya hivyo?
Kuja kukubali hivyo, nilikuwa naona yani nikiwa mdogo, nilikuwa naona kama vile napanda gari. Yani naenda anga la juu, naona napanda kama ndege nini, lakini nasikia yani ni kama raha tu. Lakini kuja kugundua nikiwa la 5, kuja kugundua hayo mambo kwamba ni mabaya. Nikuja hapa kumuua mtumishi wa Mungu, na baada ya kuja kumuua, miujiza Mungu ikanikamata hapa hapa, ikanikamatilia hapa. Kwa hiyo akanipeleka mbele, nikamwambia, nikamweleza ukweli kwamba nilikuwa nataka kukuua wewe, akaniombea. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa mtendakazi, sasa hivi niko mtendakazi, niko mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kiko vizuri, akili zinaingia darasani.
Aha, unasema chanzo cha kufika kanisani ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kumuua mtumishi. Mtumishi nani?
Mtumishi Askofu Robert Raphael.
Na sababu ilikuwa ni nini?
Sababu ya kuja kumuua kule huku akiomba kule mambo yanatikisika, yanaharibika, yanaanguka. Kwa hiyo zile nguvu za kwenda yani sehemu yoyote zinakosa, tunabaki huko huko, moto unatukuta huko huko, milipuko inatukuta huko huko. Kwa hiyo yani tulikuwa tumedhamiria kuja kumuua. Walikuwa wamenituma mimi kwamba wewe ndio mkubwa, nenda basi ukamuue.
Kwa wewe ulikuwa mkubwa, ulikuwa unaongoza ni akina nani ambao ulikuwa unaongoza?
Ndio. Nilikuwa nikiwaongoza wachawi wadogo wadogo yani. Lakini wao walikuwa watu wazima, lakini kwangu walikuwa wadogo sana, mimi ndio nilikuwa mtu mkubwa.
Kwenye eneo gani? Ilikuwa ni eneo la wilaya, ilikuwa ni mkoa, ilikuwa ni nchi au?
Ilikuwa ni wilaya hii, lakini watu tukifikia kwenye kikao watu wanatoka sehemu mbalimbali. Yani Kagera nzima wanakuja pale. Kwa hiyo tukikutanika pale unakuta yani tunakutanika, tunapanga mipango na waambia mikakati watakayoifanya, haya na muda watakayoifanya nawaambia. Kwa hiyo na mimi naenda kwenye shughuli zangu za kuua watu, za kufua watu. Kwa hiyo hiyo kazi ndio ilikuwa shughuli yangu, na kuwapangia wachawi wengine mikakati watakayoifanya na wapangia mipango watakayoitengeneza.
Sawa. Unasema kwamba kilichopelekea wokoke ilikuwa ni ulipokuja kumshambulia mtumishi Robert. Hebu tueleze, hiyo ilikuwa ni baada ya kuharibu kazi gani za kwenu ambazo aliweza kuziharibu mpaka mkachukia?
Kazi alizoweza kuharibu kuna sanamu moja. Lakini hilo sanamu kuna mtu mkubwa sijui ni nani aliyekufa. Kwa hiyo tulikuwa tukiabudu. Kwa hiyo baada ya kuomba ilikuwa siku ya kongamano. Tukaja kutega mara ya kwanza vikashindikana. Tukaja kumtega mara ya pili ikashindikana. Alivyoomba siku ya kongamano, ilikuwa yani kabla, yani zamani zamani kipindi cha nyuma, baada ya kuomba lile sanamu likadondoka. Kwa hiyo tukaona yani amemdondosha kama aliyekuwa Mungu wetu. Kwa hiyo na hapo tukamchukia vibaya.
Ndipo maana tukaja kumalizia, wakanikamata pale pale.
Ilikuwaje walivyokukamata kipindi hicho?
Kuja kunikamata nilikoswa na nguvu kabisa. Nikazimia. Wengine walikuwa nasema ni pressure, wengine sukari, yani vitu vingi. Sasa baada ya kuniombea nikazinduka, wakasema ni mapepo. Hebu sema, wakaniambia hebu sema ukweli. Nikasema ukweli kwamba nimekuja kumuua mtumishi wa Mungu Robert Raphael, kwamba hapo nimekuja kumuua maana amemdondosha Mungu wetu, ametuchukiza, ametufikisha mahali pabaya.
Na ina maana ulivyokuja kanisani ulikuja kwa hilo lengo moja kwa moja ama ulikuja kwa ajili ya nini?
Nilikuja kwa lengo moja, kumuua mtumishi wa Mungu.
Hebu tueleze kwenye baada ya maombi yalivyokuwa yanafanyika na ilikuwaje, wewe kitu gani kiliendelea pale?
Baada ya maombi kuniombea, nikazinduka, nikawa vizuri, nikatoa ushuhuda kama ulivyokuwa, kwamba nilikuwa naua watu, nilikuwa na kunywa vyote nilivyokuwa nikifanya, nikatoa pale. Nikaleta kisu nilichokuwa nikichinjia, wakakishika, wakakichoma. Kwa hiyo nikaleta vitu, madawa, nini, kila kitu pale. Nikakiweka pale, nikajitoa mwanga. Kwa sasa niko mtendakazi.
Aha. Na ulisema ulikuwa na miili miwili, mwingine kuzimu, mwingine duniani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hatima yake ilikuwaje ile miili miwili, na ule ambao ulikuwa duniani na kuzimu ilikuwaje hapo, uliungana ama ilikuwaje?
Yaani kuna nanilei, ukiwa unatembea kile kiwiliwili ndicho kilikuwa kinabaki duniani, lakini mtu original nilikuwa kuzimu. Lakini pale kuna dawa unameza, lakini baada ya kumeza vinajitenga, yani kinatoka kile kiwiliwili kinajitenga, kinabaki kama duniani, mi original naenda kuzimu.
Sawa. Na kwa hiyo baada ya hapo kitu gani kiliendelea kwenye maisha ya kawaida? Kwa sababu najua pia huko nyumbani kuna familia, kuna ndugu, jamaa. Ilikuwaje baada ya kusikia kwamba ulikuwa unafanya hayo mambo?
Baada ya kusikia kwamba nilikuwa nafanya hayo mambo, walishangaa kabisa kwanza. Kasema mbona hukutuambia? Nikasema kwamba kuna dawa fulani walinipandikiza nisiwe nasema kitu. Kwa hiyo nikiwa natoka kuzimu nisiseme kitu. Kwa hiyo wakaniacha tu, na bado hata sasa naishi kwa mama kwa baba wote naishi nao.
Kwenye madhara ambayo ulikuwa unayasababisha kipindi kile, ulikuwa unawalenga, walikuwa ni watu wa aina gani ambao ulikuwa unawalenga ama ni mtu yeyote tu?
Ni mtu yoyote kama kutega ajali kwenye barabara, magari kuyapindua yakabinuka, ukaona gari limelipuka ghafla, gari limekatika breki. Kwa hiyo wale watu wanaokufa mule walikuwa ni watu wetu, wanaobaki hao tunawacha.
Kwa hiyo ilikuwa sio kwamba mnakusudia watu maalum, lakini ilikuwa tu ni yeyote tu kulingana. Na hiyo kuua ilikuwa ni kwa sababu gani? Kwa nini mlikuwa mnafanya hivyo?
Ilikuwa ni kawaida kwa mchawi, ilikuwa ni kawaida kuua, kwa sababu ndicho kilikuwa chakula, ndicho kilikuwa chai, damu. Kwa hiyo bila kufanya hivyo mtu unafana, yani ni sawa sana kushinda njaa.
Sawa. Aha, na baada ya kuwa umeombewa na ukawa umeweza kufunguliwa, uligundua kwamba wale ambao wanamtumikia Mungu, kama hivyo unasema ulikuwa mtumishi wa Mungu akifanya maombi kule vitu vinaharibika, si ndio? Wale ambao wanamtumikia Mungu wanakuwa wana faida gani katika kutoshambuliwa na nguvu za giza?
Wale waliokuwa wanaokuwa wanamtumikia Mungu, faida yani ya kwanza wanamtukuza Mungu aliye hai. Yule Mungu ukipeleka kama mitego sehemu fulani, lakini pale inapelekea kwamba kuna nguvu fulani yani zinazotoka mbinguni. Kwa hiyo pale tulikuwa hatugusi kabisa, tulikuwa hatufiki kabisa.
Hata yani tulikuwa hatuna nanili mazoea ya kufikia katika makanisa.
Kwa wale ambao wanamtumikia Mungu, si ndio? Kwa wengine wapo ambao mlikuwa mnaingia tu na wanamtumikia Mungu.
Kama wale waliokuwa wakitumia maji, waliokuwa wakitumia mafuta, mifagio, hao tunaingia na tulikuwa tukiingia na kutoka, tunajitawala tunavyoweza, tunaua tunavyoweza. Maana yale mafuta yalikuwa yakitumika kule kuzimu, haya maji yalikuwa yani ya mtu. Kwa hiyo tulikuwa tukichota maji tunampa kama mtu wa duniani anasambaza. Kwa hiyo kwenye makanisa, kwa hiyo akisambaza sisi tunafika tunatafuta watu watakaowapeleka. Hata mchungaji mwenyewe tulikuwa tukimtawala, yani wachungaji wanaotumia maji, mafuta, tulikuwa tukiwatawala tunavyotaka.
Sawa. Na baada ya kuwa unasema umeokoka na unamtumikia Mungu, umeona kuna tofauti gani katika maisha ambayo unaishi kati ya maisha yale ya giza na maisha ya sasa?
Naona haya ndiyo bora, maana hapa naona ni kama sehemu salama, yani sehemu salama, mtu hapa ni safi, mtu unakuwa na raha na nili kujifunza. Kuna mafunzo mbalimbali hapa, lakini kule tofauti ya kujifunza kuua watu nini ndio ilikuwa mafunzo hayo, lakini huku ni kama yani kupiga vinanda, kumtumikia Mungu, kuimba nyimbo. Kwa hiyo kumsifu Mungu ndio naona ni faraja kwetu au kwangu.
Kwa sasa uko darasa ngapi?
Kwa sasa niko darasa la 6. Hata akili zinaingia, nafanya vizuri darasani. Kwa kipindi kile nilikuwa nikikatwa sana mitihani na feri, lakini sasa hivi yani naona niko bora. Madhara niliyokuwa nikitoa mwanafunzi nikimgusa kichwani namtoa akili kabisa, yani na yeye anakuwa kama wa mwisho. Lakini baada ya hapo na nanili nawapeleka vichakani wapi, na wao naanza kuwafundisha kazi za giza. Nikianza kuwafundisha, nikiona wajashika na nanili nashika kisu. Baada ya kushika kisu mara kwa mara pale shule kuna mtumishi wa Mungu, ni msaidizi wa mwalimu mkuu, anaitwa Mwalimu Venezuela. Kwa hiyo mara kwa mara alikuwa akinikamata na hicho kisu. Hicho nilichokuwa ni hicho cha kuzimu. Mara kwa mara alikuwa akinikamata nacho. Kwa hiyo baada ya kunikamata nacho ananinyang'anya, lakini baada ya kuninyang'anya akaenda akakiweka mahala, hawezi kukikuta, kinanifuata tena. Kwa njia ya kunifuata kinapotea na kikuta mfukoni. Ilikuwa inashindikana, ilikuwa ikishindikana. Pale humo darasani palikuwemo wanafunzi mmoja ni mlokole. Kwa hiyo ilikuwa yani wakija kuna nili kabla sijafika mara nilikuwa nachelewa shule. Kabla sijafika wanaomba. Kwa hiyo nikija kuwafundisha inashindikana pale. Ushauri wangu kwa wanafunzi, kazi hizi ni mbaya. Kama kuna anayetaka kujiunga aache kabisa.
Na wewe unatamani kufanya nini utakapomaliza masomo yako baadaye?
Nitakavyomaliza nataka niwe kama mtumishi wa Mungu, na mimi ni wahubiri wengine wanaoendelea na kazi hizo kwamba ni mbaya, hazina faida.
Sawa. Kwa vitu vyote hivi ambavyo vimeweza kutokea tangu kipindi kile mpaka ukaja, unasema ulianza ukiwa chekechea, si ndio? Mpaka darasa la 5. Aha. Kwa kipindi chote hiki ambacho umefanya hivi vyote na mpaka ukaja ukampokea Kristo, umejifunza vitu gani? Kitu gani ambacho umejifunza unatamani uwashauri watu wote kwa ujumla?
Nilichojifunza, nilichoelewa ni kwamba watu waokoke. Hayo mambo ni mabaya. Kama kuna wenzangu wananisikiliza huko, kama kuna yani wengine ambao siwajui wanafanya kazi hizo waziache. Watoke katika makanisa.
Ya mafuta, ya maji. Maana kule ndiko kabisa, yani huko ndiko alikuwa tukitawala huko. Kwa hiyo watoke katika makanisa hayo, waingie kama kanisa la Kanaani la mfano. Kanisa la Kanaani ndilo la mfano la kutia moyo. Niliona kwamba limenipa faraja, limenitunza. Wale wachungaji ambao wanatumia maji, mafuta, yani mifagio, sabuni, waviache kuvitumia. Maana hapa tulipofika ni siku za mwisho. Maana huko mbinguni, huko yoyote anayenisikia huko, awe mtumishi wa Mungu, wawe waumini huko sehemu za nje, sehemu za nchi za nje, nchi za ndani, wanaonisikiza wowote, jamani, zimefika siku za mwisho. Ufalme wa Mungu umekaribia, kwamba Mungu atakuja kunyakua makanisa yale yanayoisema kweli, atakuja kunyakua watu waliookoka, walioisikia kweli wakaitendea kazi.
Kwa sasa, kwa watu ambao wamekusikiliza, wamekuona, wanatamani kukupata, kuja kukuona, pengine kuna vitu hujaeleza, wanatamani kufika, hebu tuelekeze hapa Kagera unapatikana wapi na mtu anaweza aje kukupata?
Kwa hapa Kagera, hata hapa kanisa la Kanaani inaweza kupatikana. Hapa Kagera mtu akija akauliza, akaja akaniuliza mahali hapa Kanaani, anaweza kunipata kwa urahisi tu, maana siko mbali na Kanaani. Kwa boksi barua ni 226 Karagwe Kishao.
Kumbushe jina.
Naitwa Alex Kashangaki, lakini jina maarufu naitwa Kashangaki.